Wakati walimu wanagenzi wa shule za sekondari msingi wanapoendelea kuandamana wakishinikiza serikali kuwapa ajira za kudumu.
Kimbia, kimbia.
Mbunge wa Kiharu ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa, Ndindi Nyoro, amesema serikali imetenga fedha katika tume ya huduma kwa walimu TSC ili kuwaajiri wale ambao wamekuwa wakihudumu kama walimu wanagenzi.
Tunaweka pesa katika TSC kwa sababu tunataka dada zetu, kaka zetu wale waliajiriwa hapo awali kama interns. Tunataka hii mwaka inaanza Julai ya serikali, tunaweka pesa na rais ameamurisha tuweke pesa to confirm the JSS interns wapewe permanent and pensionable terms.
Akizungumza katika eneo la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wakati wa hafla ya harambee, Nyoro amesema katika mwaka wa kifedha ujao, serikali imetenga fedha za kutosha katika sekta ya elimu ili kuimarisha elimu katika vitengo mbalimbali za elimu ikiwemo shule za sekondari msingi.
Karibu bilioni 700 ya ile bajeti tunatengeneza inaenda katika elimu ya watoto wa Kenya, na katika hiyo pesa tumeweka pesa ya capitation ya primary na secondary schools, tumeweka pesa ya JSS, tumeweka pesa ya higher education.
Ili kuinua uzalishaji wa chakula humu nchini, Nyoro amesema serikali ya kitaifa imetenga fedha za kutosha ili kuwapa mbolea ya ruzuku, akisema serikali inatia mikakati ya kulipa madeni ambayo yamekuwa yakiwakumba wakulima wa miwa.
Already katika ile bajeti tuko nayo, tuko na pesa ya fertilizer 16 billion shillings ya kusaidia wakulima na fertilizer ya bei ya chini. Ya pili tumeweka hii mwaka ya 2024-2025 tumeweka 10 billion shillings ya fertilizer, na hiyo fertilizer hakuna mtu atanyemelea tena, ni fertilizer ile halali na iko katika budget. Ile ambayo tuko nayo budget kwa saa hii tuliweka bilioni 2 ya kulipa arrears ya wakulima wa miwa. Tumeweka pesa katika ukulima wa majani chai, fertilizer yao pia subsidy yao iko katika bajeti.
Triza Mwende, Undugu TV.